Na mpenzi mtazamaji, tumefika katika soko hili la Mchafukoga ambapo machinga wameletwa kama soko lao jipya baada ya kutolewa mjini, baada ya serikali kupanga utaratibu wa kuwapanga machinga. Na hawa ni mojawapo ya machinga ambao wao wamerespondi ama wamekubali kuja maeneo haya ya biashara. Sasa sisi leo tumekuja kuzungumza nao tuone wao wana changamoto gani. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Yona Kalebu.
Yona Caleb. Ni machinga.
Ni machinga ndio.
Bwana, mazingira vipi, unayonaje mazingira haya?
Mazingira haya kiukweli kwa namna fulani sio mazuri, lakini kwa namna fulani pia ni mazuri wastani. Tuambia ataleta kituo cha daladala, mpaka sasa hivi hajaleta bado, kwa sababu wateja wanakuwa ni wachache sana, japokuwa wapo kidogo kidogo, lakini inakuwa ni changamoto nyingine, kwa sababu wangeweza kutuletea kile kituo cha daladala hapa, ingekuwa na wafadhali.
Kwa sababu
Hata mteja akifika anajua anashukia wapi, anapandia wapi, anaenda, anajua kabisa hii eneo ikifika anashukia Mchafukoga, anafika anachukua bidhaa.
Kwa upande wako biashara bado haijachangamka maeneo haya.
Biashara haijachangamka, lakini japo ndio kidogo inaanza hivyo hivyo, lakini bado haijachangamka kama ambavyo inavyotakiwa. Lakini tunaendaenda hivyo hivyo, lakini
Naam, kwa hiyo yani ushauri wako labda kuna unajua nyie mmeshafika, kuna wengine wako ambao wako mjini sasa wanang'ang'ania mjini. Wewe unawashauri nini ambao bado wako kuna sehemu zao ambazo zimetengwa?
sisi wale hatuna cha kuwashauri, ila tunaishauri serikali ili kuweza kufanikisha hili swala la machinga ili tuweze kukaa wote. Inatakiwa waweke mkazo kwa wale machinga wanaobaki mjini. Yaani waweke mkazo, kwa sababu sisi tukiona wale wanabaki kule na sisi itatushawishi na sisi kurudisha biashara zetu kule. Kwa hiyo ni changamoto, ilitakiwa wote tukae kwa pamoja, walete wote kwa pamoja hapa, na liwe ni zoezi endelevu, sio wanatoa leo kesho wanaacha, wanatoa leo kesho wanaacha. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa sana, lakini tungekaa kwa pamoja wote tukakaa hapa, biashara zitakuwepo, tutafanya, kuliko wengine wanabaki kule wengine huku. Hiyo ni changamoto. Serikali tunaona imelipuzia sana hili swala, lakini sisi tunaishauri serikali watoe wote kule walete huku katika maeneo husika, ili wateja wajue kwamba machinga wote wako huku. Lakini tukiwa kimafungu mafungu, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Lakini baada ya kuletwa hapa nyie, kuna kiongozi gani ambaye amekuja hapa nyie kuzungumza na nyie labda kumkamueleza hizi changamoto?
Viongozi wamesha kuja wengi na kila siku wanakuja.
Wengi.
Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wale makatibu wa CCM, meya jana amekuja hapa. Yaani wengi wanakuja tu. Tukiwaeleza wanasema hivyo tutatekeleza, lakini utekelezaji unakuwa ni unaenda slow, unatekelezeka lakini taratibu sana.
Bwana, nikushukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Yona Caleb, ni machinga.
Yona Caleb.
Ya.
Haya, sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naomba nizungumze na mdau mwingine hapa. Mzee, habari yako?
Asalama kiongozi.
Mambo yanaenda vipi?
Mambo yanaenda taratibu.
Biashara huku inasemaje?
Kwa ufupi biashara ni mbaya sana.
Kivipi?
Biashara ni mbaya kwa sababu toka tulivyoletwa hapa tulitia agizo la serikali tukaletwa hapa kufanya biashara. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri kuna baadhi ya asilimia, tuseme labda 70% watu wanafanya biashara kama kawaida mjini. Unaona? Kwa mfano hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji ukiangalia namna jinsi biashara inavyofanyika humu ndani, kwa jibu la ufasaha unajua kwamba biashara hakuna moja kwa moja. Kwa mfano, ukienda labda Makoroboi muda huu, mabanda yale yote yalibomolewa. Lakini wafanyabiashara walio wengi wametandika kwa chini, na serikali haina hatua zote ambazo inazichukua dhidi ya wale wafanyabiashara ambao wanaendelea kung'ang'ania mjini. Kwa maana hiyo, wale wakiendelea kung'ang'ania mjini, sisi ambao tumetia agizo la serikali na tumeamua kuja huku Mchafukoga kufanya biashara, inakuwa kwa ufupi yani inatuathiri kwa namna moja ama nyingine. Pili, kwa upande labda tuseme labda upande mwingine labda sisi serikali ingetusaidia kwa kuwa sisi tumeshahamishwa mjini, tumeshaletwa huku, basi wangefanya utaratibu angalau gari lingekuwa linapita la matangazo, wanawatangazia wale watu ambao wanaingia mjini bana, watu kwa mfano labda sisi maarufu kama machinga wamehamia sehemu fulani, mkihitaji huduma yoyote ile labda mnaweza mkawapata sehemu fulani, lakini ni ngumu mtu atoke sehemu fulani akishafika mjini akiona pako wazi, kwa maana yeye anajua labda mji uko hivyo hivyo manake, unaona. Lakini ungekuwepo utaratibu, labda kipaza sauti na sio kipaza sauti vya mikono, labda kwa mfano kipaza sauti labda kwa mfano kama gari linapita inatangaza bana, machinga wamehamia sehemu fulani, machinga wamehamia sehemu fulani, machinga wamehamia sehemu fulani. Ni rahisi sana si wateja kufanyaje kutufikia hapa na kuweza kufanya biashara. Lakini kwa ufupi tusidanganyane kusema labda huu biashara ni nzuri, huu biashara ni mbaya. Halafu kitu kingine ukija kuangalia magepu yote yako wazi.
Watu wanashika magepu, magepu, mtu anamaliza kujenga alafu anaendelea mjini kupiga mishe zake. Lakini serikali kama serikali haijashindwa chochote, ingejipanga kama serikali, angalau hata ingeandaa vile visheria vidogo vidogo bana, ukikamatwa mjini unafanya biashara, faini ni kiasi kadhaa au jela miezi kadhaa. Hiyo ingetusaidia na wale ambao bado wanafanya biashara mjini wangekuja huku kufanyaje, kufanya biashara. At least kwa namna moja ama nyingine sisi tungeweza kufanyaje, tungeweza kufanya biashara.
Haya, nikushukuru. Umesema unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Adidas Dominic, maarufu kama Mliro,
Maarufu kama nani? Wewe ni machinga wa nini?
machinga wa viatu vya Masai.
Viatu vya Masai.
Ndio.
Mimi naitwa Amiri Ndayambaje. Ni chinga ambayo nilikuwa Makoroboi, lakini kwa sasa nimetia amri ya serikali nikaja Mchafukoga, na mpaka sasa niko Mchafukoga na kazi yangu nimeweka. Ombi langu kwa serikali na ushauri wangu kwa serikali, hata chinga wale walioko mjini na sisi tunataka waje huku. Ushauri wangu kwa serikali, serikali kama itaweza itunge sheria ambaye ni kali sana ya kuwadhibiti wale machinga walioko mjini ambao bado ni wabishi kwa serikali. Itunge sheria ambayo itawabana na wao wakalazimika kuja huku, sababu sisi tumelazimika kuja huku kwa sababu tunatii amri ya serikali. Wao wanakaidi amri ya serikali. Sasa kama serikali ili sumbuane nao, iwatungie sheria kali sana ambayo itawabana na wao waje huku, sababu hata sisi tunapata pani mjini, lakini hatuwezi kwenda kwa sababu tunatii amri ya serikali. Kwani ndugu zetu waziri walioko mjini wasije tukaungana nao hapa na tukafanya biashara? Na imani wao wakija huku tukaungana tukafanya biashara, patachangamka na wateja wetu watatufata. Sababu Mchafukoga ni sehemu nzuri, ni sehemu yenye watu, ukiangalia ni katikati ya mji. Ila sasa wanaotuferisha na mpaka saizi pasichangamke ni wale chinga ambao wako mjini, ambao wanang'ang'ania, wanashikilia nguo, wamejibanza kwenye vibaraza vya watu, wanakaidi amri ya serikali kuja huku. Kwa sababu hii ni agizo la kitaifa, si ndio bana? Hili sio agizo la Mwanza tu, ni agizo la kitaifa. Sasa kwani wao si kama sisi? Wao ni akina nani? Na kwani wanakaidi amri ya serikali? Ushauri wangu kwa serikali, itunge sheria kali sana ambayo itawabana. Kila mtu akifikiria kwenda kufanyia biashara mjini sehemu ambazo hazijaruhusiwa, akifikiria ile sheria, basi aje huku. Sababu wengi sana wana vibanda walioko mjini, na 100% wote wale wanaojibanza kwenye vibaraza, wanaoshikilia nguo, wote wana vibanda huku mjini. Na ukiangalia vibanda ndo maana viko wazi. Wana vibanda lakini hawataki kuja kufanya biashara kwa sababu serikali haijatunga sheria kali sana ya kuwabana. Ushauri wangu kwa serikali mimi ni huo.
Tumepokea vizuri ujio wa machinga kwa sababu wametuletea fursa kubwa. Kina mama wengi hapa saizi wana michakato hiyo ya kujipatia ajira, biashara mbalimbali ambayo imekuwa ni fursa vile vile kama ambayo imekuwa ni fursa kwao kujipatia riziki.